Namshukuru Mungu aliyetulinda mwaka mzima. Ametupa neema ya kuishi duniani, ametulinda na ajali zote. Walio warembo kutuzidi wametoweka, walio matajiri kuliko sisi wametoweka, waliokuwa navyo vyako wametoweka. Hey. Ushukuru Mungu ungali mzima. Happy day, happy day, happy day to you. Happy day, oh, happy day to me. Happy day, happy day, happy day to you. Happy day, oh, happy day to me. Wengi tulioanza mwaka nao, hey, wametoweka duniani bila kuaga. Tumewaona rafiki wengi wakishindikizwa makaburini kuzikwa, ila sisi tungali wazima. Tumempa Mungu nini? Tumefanya nini? Neema ya Mungu ndio imetutosha. Watoto wetu wamelindwa, jamaa zetu zimelindwa. Haleluya, nasema neema imetutosha. Ba-da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da-da. Ba-da-ba-ba-da-da-da. Neema imetutosha. Yeah. Happy day, happy day, happy day to you. Happy day, oh, happy day to me. Happy day, happy day, happy day to you. Happy day, oh, happy day to me. Happy day, happy day, happy day to you. Happy day, oh, happy day to me. Happy day, happy day, happy day to you. Happy day, oh, happy day to me.
Nawatakia nyote mwaka mpya mzuri wa amani na raha na furaha. Mungu awajalie neema, awape mafanikio.
Motema, les écoute pas, ils te diront que nous sommes tous comme ça. Les promesses sont des paroles, qu'à chaque fois les actes ne suivent pas. Mon cœur n'est pas pris, il est parti. Il veille sur tes pas jour et nuit. Motema, non, les écoute pas. Motema, non, ne t'en va pas. J'ai fait du sale, avec toi je veux me ranger. Laisse les bruits de couloir, car là c'est mon âme qui te parle. Hey ouais, ah, ah, à tes côtés je me réveillais. Hey ouais, ah, ah, sache que personne ne peut déloger. Qu'il veuille ou pas, je vais t'épouser. Je vais t'épouser. Devant tes parents, je vais t'honorer. Je vais t'honorer. Qu'il veuille ou pas, je vais t'épouser. Je vais t'épouser. Devant tes parents, je vais t'honorer. Je vais t'honorer. Ah, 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 ah. Et je vais t'épouser. Ah, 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 et je vais t'épouser. Ah, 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 et je vais t'épouser. Ah, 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 et je vais t'épouser. Motema, donne-moi ta main, que j'habille ton doigt de cette alliance. Tes blessures et tes chagrins, je veux qu'ils croupissent dans le passé. Je sais que nos
Tunasema kwanza karibu katika nyumba ya Bwana. Tunakwenda kufungua ibada yetu kwa siku ya leo. Tutaomba walio nyuma kidogo wasogee juu, unaona.
Haleluya. Jamani, tutabasamu, leo ni siku yetu ya kufurahi kabisa. Tunaweza kusimama sisi wote.
Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu, pokea heshima katika siku hii ya leo ambapo tumepata kibali kushuhudia ndoa ikifungwa katika uweza wako na mamlaka yako Jehova. Asante Mungu kwa kuwaleta mtu mke na mtu mume pamoja. Na Baba, tunanyenyekea kwako Mfalme katika ibada hii takatifu. Tunaomba malaika zako na nguvu za Roho wako Mtakatifu katika mahali hapa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukapate kuwaunganisha watu hawa, nasi Bwana tukafurahie, tukaone hakika Mungu umetenda yaliyo makuu, na huu ukapate kuwa mwanzo wa siku nyingi njema mbele yao Mfalme. Baba, yote tunayofanya mahali hapa yakapokee sifa mbele zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbinguni. Baba, tunaweka wote wanaosimamia na wote wanaokwenda kutumika mahali hapa Bwana, neema yako ikaonekana Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa siku njema, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya riziki. Jehova, pokea heshima. Yote haya Bwana tunayoweka katika mikono yako Roho Mtakatifu, ikapate kuwa njema siku hii Mfalme, nasi tukafurahie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Eske furaha iko? Eske furaha iko siku ya leo? Wako tayari kule, tutakwenda kuwakaribisha bibi harusi na bwana harusi.
Ntango mokili eboyaka te, ntango lola etatolaka ye. Ntango mokili efingaka te, ntango lola etombolaka. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo apona ngai, asalela uta bomwana na ngai.
My Lord. J'ai envie de pousser de cris de joie, my God. My Lord. Si tu es dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu.
Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Ah, nalingi Yesu, bayeba kombo ya Shilo na ngai, Nzambe oyo apona ngai, asalela uta bomwana na ngai. My God. Ah, ntango akitaka na eklesia, ah, papa eh. Banjelu babeta ngonga. Eh, ngonga. Azomemanga na nkembo. Ay, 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 ay. Atangisaki makila. Ah, mpo na ngai, ah, mpo na ngai. Nazomata neti mpongo.
Sala maboko boye, ozomata, on y va, monte encore. Plus haut, plus haut, plus haut. Alongolaka soni ya bomoi na yo, ya bomoi na yo, asalaka na ngonga. Alongolaka soni ya bomoi na yo, soni ya libota na yo, asalaka na ngonga. Eklezia etinda nzembo yaya ye hey. Banguna bamemi ngambo, ngambo. Bima na kati ya nkunda. Sors au nom de Jésus. J'ai une bonne nouvelle pour toi aujourd'hui. Yokango. Lazaro aza kosekwa. Alongolaka soni ya bomoi na yo. Asalaka na ngonga. Alongolaka soni ya bomwana na yo, soni ya maladi na yo, asalaka na ngonga. Hey, atalaka motema, atalaka motema, asalaka na ngonga. Mpona yo, akitaka na nkembo, akitaka na nkembo, na kati na eklezia. Hey, apesaka mafuta, apesaka mafuta, Nzambe na Ana. Mpona yo, ye akanisaka bana, akanisaka ngai, ye asalaka na ngonga. My Lord Jésus, hey! Mayelu babeta ngonga. Ngonga. Bima na kati ya nkunda. Nakanisi ekulusu.
Ça, c'est une bonne nouvelle pour toi, Yokango. C'est pour toi.
Lazaro aza kosekwa. Lelo, aujourd'hui même, maintenant même. Lève les mains plus haut, on y va. Alongolaka soni ya bomoi na yo. Hey! Asalaka na ngonga. My Lord. Alongolaka soni ya bomwana na yo, soni ya maladi na yo, asalaka na ngonga.
Lève les mains, atalaka motema, lobango. Plus haut, atalaka motema. Tango mokili ezofinga, lui regarde dans ton cœur et il voit tout.
Loba, afongolaka lola, afongolaka lola, asalaka na ngonga.
Loba lisusu makasi yo moto ana bitumba.
Apesaka elonga ye, elonga ye, asalaka na ngonga. My Lord, amonga na lokumu ye, pesa ye lokumu ya na ngai. Ah, alongolaka soni, alongolaka soni. Ah.
Dis-le encore.
Tesda ni wageni, tutaenda kuwakaribisha kwa nyimbo moja. Karibuni.
Maneno, tumpigie makofi. Tuko tayari kupokea neno. Karibu mchungaji.
Haleluya. Ni sikukuu njema leo kuwa na wageni kama hawa ambao tunao mbele, na ni vema tushangilie siku ya leo kwa makofi na vigelegele vingi sana. Tutazungumzia neno fupi kwa kuwa muda wetu umetusonga na hatujui tufanye nini, lakini hakuna jinsi. Tutazungumzia neno kwenye kitabu cha Mwanzo 2:18 hadi 24. Ni neno Mungu ameongea mwenyewe. Watu walio karibu na mama ambaye asiyesikia Kiswahili wanaweza kumsaidia. Ni yupi atamsaidia mama? Yuko hapa anaongea Kiingereza. Waongea Kiingereza wanaweza kumsaidia kwa kuwa naye awe na nafasi asikie, achukue sehemu katika haya tunaongelea leo. Tunazungumzia neno si vema. Neno si vema. Mungu akaongea neno si vema. Mwanzo 2 mstari mdogo wa 18 hadi 24. Mungu akasema ya kwamba si vema nimwache mtu huyu awe peke yake. Sitaki tusome some kwa kuwa hatuna muda. Nataka nikwambie Biblia imesema nini sehemu hiyo. Tuko pamoja? Ya kwamba si vema mtu huyu akae peke yake. Mtu gani? Adam. Kwa hiyo nitamfanyia mtu wa kumfanana naye. Kwa kuwa Mungu alikuwa ameshapitisha mbele Adam wanyama wa porini, wa ndege wa porini, wa mjini na kadhalika, ili awape majina. Na majina Adam aliyowapa yalikuwa ndiyo hayo majina hadi leo tunawaita wanyama wa mjini na wa porini. Lakini akaongelea neno hili si vema, kwa kuwa baada ya kuwapa majina wanyama wote hao na ndege wa angani, Adam hakumchagua hata mnyama mmoja ambaye amempendeza ili awe naye. Na Mungu akaelewa kwamba mtu huyu hakuna kinachomfurahisha kati ya wanyama na wandege wote ambao nimemruhusu awape majina. Kwa hiyo si vema abaki peke yake. Haleluya. Neno si vema ni neno linakuja kwa sababu ya itilafu fulani, kwa sababu ya mapungufu fulani. Ndiposa Bwana akasema si vema. Sasa angalia, akamlalisha Adam usingizi mzito, na katika ubavu wa Adam akamtoa, akamuumba mwanamke. Na alipomwamsha Adam usingizini, Mungu amemleta mwanamke kwa Adam. Adam alipomuona tu akasema, huyu ni mfupa wa mifupa yangu. Hakuna mtu aliyemwambia hilo. Limekuja tu kwa sababu kimetoka mwilini mwake. Akasema huyu ni nyama katika nyama yangu. Kwa hiyo ataitwa Eva, mwanamke. Haleluya. Jamani, tuko pamoja? Mstari mdogo wa 24 unasema hivi. Kwa hiyo mtoto mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapana miili miwili, mwili mmoja. Tatizo ni kwamba hivi tunaona hapa, tunawaona leo wako moto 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 moto, na sisi tuko moto moto. Moto wao umetuambukiza na sisi hata tunapiga makofi, tunapiga vigelegele, tunaimba, sivyo jamani? Moto huu walio nao leo, ipo siku moto huu unaweza kuzimika. Na wapo wazee watano wanaozima moto katika ndoa. Lakini kwa kuwa hatuna muda, sitawaambia wazee wote watano hao wanaozima moto katika ndoa. Labda nitawaambia wawili tu. Lakini labda kwa ndoa nyingine au kwa sherehe nyingine au kwa circumstance nyingine nitawaambia au wengine wazee ambao nitaacha leo. Mzee wa kwanza Anayezima moto katika ndoa ni marafiki wabaya. Marafiki wabaya. Na mzee wa pili ni mashauri mabaya ya mzazi. Mashauri mabaya ya mzazi huzima moto katika ndoa. Hii nina mikrofoni hapa mimi yangu ninayo, hii ninayotumia hapa sasa hivi. Hii ikiharibika hii microphone siipeleki kwa daktari hospitalini. Naipeleka wapi? Kwa fundi. Sivyo jamani? Mimi nikiumwa mimi siendi kwa hospital ya mbuzi au ya kuku wanitunze. Naenda kwenye hospital ya watu. Ikiwa tunaongelea marafiki wabaya, leo hii hajapata marafiki. Leo hii hajapata marafiki, lakini kesho atawapata marafiki. Lakini fanya angalisho, si wote ambao watakuja kwako uwachukulie na kuwakumbatia kama marafiki. Wapo miongoni mwao marafiki wabaya ambao watakuletea mashauri mabaya, na hao wataanza kuzima moto katika ndoa yako. Marafiki wabaya. Mtanisamehe, sitapenda kuingia kwa undani kwa kuwa sina muda, lakini acha nigusie mashauri mabaya ya mzazi. Wazazi, mtoto ameolewa, ameolewa. Mtoto ameoa, ameoa. Wewe baba ni kichwa cha nyumba yako, na huyu anayeoa mtoto wako ni kichwa cha nyumba yake. Sasa umwache afanye kulingana na jinsi yeye ni kichwa katika nyumba yake, kama jinsi wewe unavyofanya katika nyumba yako kama kichwa. Wewe mama, nyumba ya mtoto yako sio yako. Wewe linda nyumba yako na mume wako. Ulizaa ukaowesha, hacha mtoto wako naye aongoze nyumba yake huko. Lakini wamama wengi tunaharibu nyumba za watoto wetu. Tuko pamoja? Inakuwa leo Riziki yuko wapi? Ni huyu, ni huyu. Leo Riziki amesema Yamungu ndiyo mume wangu, sivyo jamani? Lakini kesho inakuwa ripoti kwa mama, kesho ripoti kwa baba, kesho. Sasa Riziki, kama unapeleka ripoti kwa mama yako, yeye unawaza mama yako hana mume wake naye. Sasa wewe umeolewa, bali shida zako unazipeleka kwa mama yako. Unataka mama yako naye akwambie shida za baba yako? Na yeye nazo. Unafikiri hana? Mama yako unayempelekea ripoti naye ana shida zake na baba yako. Sasa wewe ukiwa unapeleka ripoti kwa baba yako, kwa mama yako, sasa unataka naye akwambie ripoti za baba yako na yeye sasa. Na hivyo ndivyo vinaharibu nyumba nyingi. Mashauri mabaya ya mzazi. Mama mkwe anataka amiliki nyumba ya mtoto wake. Sio. Amekuacha wewe baba na wewe mama, amewaacha, ameenda kuambatana na mke na mume wake huko. Mme pia, si kwamba wewe baba au wewe mama inakuwa kila siku mashauri. Mtoto wako mwanaume akicheka na mke wake na siku atakuonea. Hiyo sio hiyo, acha acheke na mfupa wake, sivyo jamani? Tabia za wazazi wengine wanataka mtoto wake kwa mume wake, kwa mke wake awe alikifika nyumbani ni mkali tu, ni mbwa mwitu tu. Hey, fanya hiki. Hey, fanya. Hapana. Hapana. Mwache wewe uko na mume wako huko, amchekaki kweli? Amchezaki kweli? Hata acheze na mke wake, hata acheze na mume wake. Haleluya. Hao ndio wazee wanaozima moto katika ndoa. Lakini mtanisamehe, sitakwenda mbali kwa kuwa sina muda. Labda wakati mwingine na siku nyingine tutaweza kuongea zaidi, kwa sababu muda wetu umetushtaki. Haleluya. Bwana atusaidie ikiwa sisi hatutakuwa miongoni mwa wazee wanaozima moto katika ndoa, lakini sisi tuwasaidie wanaoana waendelee waishi kwa amani katika ndoa yao. Bwana atubariki sana. Amen.
Tunaomba wasaidizi wao wawalete hapa ili tuanze shughuli kwa pamoja nao. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika mbele za Mungu na mbele ya mashahidi kwa kuwaunganisha wandugu hawa katika ndoa takatifu. Ndugu Yamungu, umekubali kumchukua dada Riziki kuwa mke wako wa maisha katika ndoa takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu, utamlinda katika magonjwa na katika afya, na kuachana na wengine wote ili uambatane naye pekee.
Ndiyo.
Dada Riziki, umekubali kumchukua ndugu Yamungu kuwa mme wako wa maisha katika ndoa takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu, utamlinda katika magonjwa na katika afya, na kuachana na wengine wote ili uambatane naye pekee.
Ndiyo.
Dada Riziki, umekubali kumchukua ndugu Yamungu kuwa mme wako wa maisha katika ndoa takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu, utamlinda katika magonjwa na katika afya, na kuachana na wengine wote ili uambatane naye pekee.
Ndiyo, nimekubali.
Ni nani aliyemletea Yamungu mke leo? Naomba asimame. Ni wewe umempa Yamungu mke wake huyu?
Ndiyo.
Mbele ya mkutano mzima na mbele ya Mungu, umekubali kumpa ndugu Yamungu awe mme wa mtoto wako?
Ndiyo.
Mmekubali ushuhuda wa ndugu ambaye amepana mtoto wake kwa ndugu Yamungu. Mnafurahia kuwaona wanawatazama? Msikilize ndugu Yamungu atakavyoongea, atakavyorudilia kwa maneno haya. Yamungu, nataka ulete ushuhuda wako kwa midomo yako mwenyewe, jinsi gani umekubali Riziki awe mke wako tangu leo.
Mimi Yamungu nimekuchukua wewe Riziki kuwa mke wangu wa maisha, katika furaha, katika shida, katika utajiri na katika umaskini, katika afya, katika magonjwa. Nitakupenda siku zote, kifo tu ndicho kitakachokutenganisha mimi nawe.
Wote mmemsikia? Haya, acha tumsikilize bibi harusi pia. Karibu.
Mimi Riziki nimekuchukua wewe Yamungu kuwa mume wangu wa Nitakupenda siku zote, kifo tu ndicho kitanitenganisha.
Sasa hivi mnataka kuwaona, sivyo? Yamungu, unapomvika mke wako pete hiyo, utarudilia maneno haya: nimekuvika pete hii kwa ushuhuda wa upendo na uaminifu wangu kwako. Nimekuvika pete hii.
Nimekuvika pete hii kwa ushuhuda wa uaminifu wangu kwako.
Nimekuvika pete hii kwa uaminifu wangu.
Kwako.
Uaminifu wangu kwako.
Nimekuvika pete hii
Nimekuvika pete hii kwa ushuhuda
kwa ushuhuda wa uaminifu wangu kwako.
wa uaminifu wangu kwako.
Haleluya. Naalika wachungaji kupanda kwenye jukwaa. Sasa kwa hiyo pigeni magoti. Karibuni wachungaji, karibuni. Wachungaji wainue mikono juu, tunataka kuwaombea. Na wewe hapo ulipo inua mkono wako juu. Baba yetu uliye mbinguni, katika pendo la Kristo mkombozi wetu, vijana hawa ambao wameunganishwa leo kuwa mwili mmoja, tunaomba uwabariki, uwaneemishe, ujaze kati yao upendo wa dhati na uwezeshe kudumu katika uaminifu kati yao. Wabariki kama ulivyowabariki Ibrahim na kuwaletea uzao kama ulivyoahidi ndani mwao. Kwa hiyo tunawabariki katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Haleluya.
Okay, tunataka kuondoka ili tuelekee kwenye reception. Reception itafanyika ndio. Kabla tujaondoka tutafanya maombi ya kufunga. Lakini tunamwalika Mchungaji Joseph kupanda na kufunga ili aombe maombi ya kufunga.
Tufunge macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Sema asante na shukurani mchana wa leo. Nashukuru kuona kijana huyu na binti huyu umewaunganisha kuwa pamoja kama mke na mume siku ya leo. Tunawashukuru kwa wote ambao walikuwa hapa. Tunaomba Bwana, tumefika mwisho.
Is one, now him be the arithmetic when go keep us together. Can nobody love you like I do, my baby? Oh, 1 plus 1 is 1. Now him be the melody I go they play you forever. Can nobody treat you like I do, my baby? Oh, yeah. Jake, pretty girl, I just wanna say, now you they make me the feel this way. In the ocean of your sweet love, baby, I'm.